Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Taka kuendelea na che ya mafundisho yetu kuhusu makusudi ya Mungu juu ya kanisa, na ninataka kuzungumza maneno haya na kuwaeleza ya kuwa hekalu kwa che ama kwa kifungo cha tatu, hekalu ilikuwa kiti ya mamlaka na pia ya hukumu za Mungu. Mambo yaliletwa, shida zililetwa hapo ili watu ama wachungaji wapate kuhukumu na kutatua kila matatizo katika kanisa. Kanisa ilikuwa kiti cha enzi, lakini pia kama vile tunasoma katika kitabu cha Petero wa kwanza 4:17 naonyesha pia mamlaka na hukumu inapatikana ndani ya kanisa la Mungu. Hata kanisa, neno la Mungu linasema tutawahukumu wa nyumba yetu. Kuna majukumu haya mawili ambayo lazima tunapaswa kuonyesha ama kufanya kama kanisa. Jambo la kwanza, tunapaswa kupea Mungu mahali, kupea Mungu address, physical address. Kuambia watu wakati gani wanaweza kutana na Mungu. Jambo la pili, ni hapo ndipo matakwa ama mahitaji ya mtu ama mume awe mke anapaswa kukutana naye ni peke yake ndani ya nyumba ya Mungu. Ni mahali ambako Mungu ameweka kando kwa ajili ya kukutana na watu wake. Hapa ndiko kanisa linapaswa kumhudumia Mungu. Mungu hufanya kazi kila mahali. Lakini ni hapa ndipo Mungu anaomba ama anahitaji mtu. Ni mahali hapo ndiko Mungu alitenga kuwa chombo ya kumfanyia kazi. Na hicho chombo ni kanisa. Hicho chombo ndiyo funguo ya chochote kile ambacho Mungu anataka kufanya hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na hili ndilo somo linatupeleka mahali ambako niliwaeleza ya kuwa wakati mmoja ama mwingine tunafanya ukombozi vizuri ama vibaya. Deliverance tunazifanya vipi? Kazi ya Mungu tunaifanya vipi? Ushuhuda wetu unatetea Mungu vipi hapa duniani? Na bila kawia, nataka tu uende haraka katika kitabu chako cha Zaburi 143 mstari wa 3 hadi wa 6. Taka nikueleze ya kuwa unapofanya deliverance kuwa mwangalifu zaidi, sababu unaweza kuvunja maisha za watu kwa nafasi ya kutengeneza ama kufanya deliverance. Kile ambacho tunachohitaji wakati huu ni prophetic deliverance, na vita vyetu vya kiroho viwe vimetabiriwa hapo awali. Prophetic warfare. Prophetic deliverance ni nini? Ni wakati ambako umeona mahali ambako roho ya mtu ambaye unataka kufanya ukombozi juu yake imefungwa, jela gani iko ndani, na kuleta roho hiyo nje ya hivyo vifungo. Jina la Bwana libarikiwe.
Hey guys, welcome to my channel.
Wewe, what are you doing?